MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo leo vimechukua nafasi ya kutosha kwenye mitandao ya kijamii ni swala la Mbwana Ally Samatta na kandarasi mpya. Iko hivyo bwana. Hii ni Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Asubuhi nyingine tulivu kabisa, tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, Jumanne. Karibu kwenye Morning Mwananchi, nikufahamishe kutoka katika magazeti yetu, lakini pia habari zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi. Fresh kabisa. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Habari kubwa zaidi ni majanga, vilio kila kona vya laini za simu kuzimwa, huku wengine wakikwama kusajili. Lala salama, imeandikwa hivyo. Sasa milioni 48.8 ni idadi ya laini za simu ambazo zinamilikiwa na wateja, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya TCRA Januari 19 mwaka 2020. Lakini pia milioni 28.4 ni idadi ya laini za simu ambazo zimekamilisha usajili wake kwa alama za vidole. Sasa milioni 20.4 ni idadi ya laini ambazo zinafungiwa kutokana na kushindwa kusajiliwa. Wadhamini wa Lissu hali tete, Mdee na Bulaya matatani ni moja kati ya habari inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea vizuri kabisa ukurasa wa pili kupitia gazeti Mwananchi. Waliosimamishwa UDSM waomba kudra za Mungu, habari kubwa hii inapatikana ukurasa wa tatu. Unaweza kupata nakala yako rahisi sana kufahamu mengi kwa kina zaidi. Gazeti Mwananchi leo Januari 21 kupitia njia ya mtandao e-paper, tembelea www.epaper.mcl.co.tz au unaweza kupakua application ya Mwananchi e-paper ambayo inapatikana kwenye simu zote iOS pamoja na Play Store. Niko na gazeti Mwanaspoti pia leo ukurasa wa kwanza, Eymael aonya mtusamehe hatuwaachi, vichwa 22 Yanga vyakabidhiwa ishu ya ubingwa, imeandikwa hivyo. Lakini Samatta huyo kocha wake sasa afyatuka. Sababu ya Luis kusota benchi Simba hii hapa, inapatikana katika gazeti Mwanaspoti, gazeti kubwa la michezo na burudani nchini Tanzania. Kevin John kumrithi Samatta Genk, imeandikwa hivyo pia. So unaweza kukata kiu ya michezo na burudani kwa kujipatia gazeti Mwanaspoti kwa siku ya leo. Sasa kati ya habari kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii ni pamoja na kutoka London Uingereza, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ally Samatta baada ya kusubiri kwa muda hatimaye ametia saini ya kuichezea Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4. Samatta amekuwa Mtanzania wa kwanza kuchezea ligi kuu ya England akitokea Genk ya Ubelgiji. So tangu mwishoni mwa wiki iliyopita ilipotangazwa kuwa Samagoli atajiunga na Villa, Watanzania wengi kutoka kona mbalimbali za dunia walikuwa wakisubiri kwa hamu kutimia usajili huo. So jana saa 5 usiku klabu ya Aston Villa kupitia ukurasa wake wa Twitter umemtambulisha Samatta. Nahodha huyo wa Taifa Stars anajiunga na Villa akiwa na kibarua kizito cha kuhakikisha timu hiyo inajiondoa katika janga la kushuka daraja. Villa kwa sasa ipo nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi ya England. Wamemchukua Samatta kwa lengo la kumaliza tatizo lao katika safu ya ushambuliaji msimu huu. Rais wa Tanzania John Magufuli amefanya uteuzi wa wenye viti watano wa bodi ya taasisi za serikali baada ya bodi za taasisi hizo kumaliza muda wake. Taarifa ya Ikulu iliyotolewa Jumatatu Januari 20 na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imesema wenye viti hao wameongezewa muda baada ya vipindi vyao vya awali kumalizika. Rais Magufuli amemteua Agostino Mrema kuwa mwenyekiti wa bodi ya Parole. Pia Mrema ni mwenyekiti wa chama cha siasa cha upinzani cha TPL. Lakini pia Rais Magufuli amemteua Dr. Harun Ramadhan Kondo kwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania. Rais Magufuli pia amemteua Profesa Mayunga Habibu Hemedi Nkunya kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu inasemekana amekutana na vigogo wa chama hicho katika kikao kilichofanyika jijini Nairobi nchini Kenya. Mwananchi ilielezwa hivyo. Hakuna kiongozi wa Chadema aliyekuwa tayari kuthibitisha kikao hicho, na Lissu inaaminika alikwenda Kenya akitokea Ubelgiji ambako anaishi kwa sasa baada ya kupatiwa matibabu. Hata hivyo, taarifa zaidi zinaelezwa kuwa waliokutana na Lissu walikuwa wajumbe wa kamati kuu ya Chadema na ilikuwa ni mwishoni mwa wiki iliyopita. Habari kutoka ndani ya chama hicho zinaeleza kuwa Lissu baada ya kumalizika kwa kikao hicho alirejea Ubelgiji ambako yuko tangu Januari 6 mwaka 2018 baada ya kupelekwa kwa ajili ya matibabu akitokea Nairobi, Kenya. Pamoja na hiyo pia, lakini wadhamini wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki tiketi ya Chadema Tundu Lissu wameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam nchini Tanzania kwa juhudi walizozifanya kuhakikisha mshtakiwa anafika mahakamani ni pamoja na kumwandikia barua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Mdhamini huyo Robert Katula amedai hayo jana Jumatatu Januari 20 mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipotajwa. Disemba 19 mwaka 2019 mahakama hiyo ilitoa amri kwa wadhamini hao kuhakikisha mshtakiwa huyo anafika mahakamani. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bado tuko na furaha wa Tanzania kwa shavu alilolipata Samatta, Mbwana Ally Samatta na kuiwakilisha nchi pia. So hongera zake. Good morning.
Subscribe MCL Digital.